Lakini kama Wakristo, watu wakikaa pamoja muda mrefu
Yes.
Eh.
hauendi kufunga ndoa,
Unabariki.
Unabariki.
unabariki ndoa kwa sababu ndoa iko tayari, lakini japo haikuwa halali kwenye macho ya kidini, lakini unaenda kuibariki sasa ili kwenye macho ya kidini ikawe halali, lakini
Ikawa halali.
Sawa, mimi natamani pia tufahamu hapo hapo aina za ndoa ambazo zinatambulika kisheria, kwa sababu umesema sheria ina define ndoa kama maelewano ya kudumu kati ya huyu mwanaume pamoja na
ni ndoa.
Mwanamke.
mwanamke. Sasa sheria yetu inatambua aina ngapi za ndoa? Kwa sababu tunajua kuna zile za kimila sijui na nini.
Watu wanachanganya hapo.
Okay.
Aina za ndoa ziko mbili.
Okay.
Kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya mke ya zaidi mmoja, zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mke. Okay.
Ndoa ya mke mmoja, dini ya Kikristo hiyo iko ndoa ya mke mmoja. But hata kiserikali pia unaweza ukafunga ndoa ya mke mmoja, kwa sababu ukifunga ndoa ya serikali pale unaulizwa ndoa yako itakuwa ya mke mmoja au ya wake wawili. Sasa pale pale unatakiwa useme initially kwamba mimi sitooa tena.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.